Nam, mimi ni Shedrack Kilasi. Siku ni Jumatano, Aprili 8, 2026. Hii ni Deliverance FM Radio inayosikika kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Nipo nikizurura kwenye kipindi cha Kurasa Zangu ambacho kitakujuza mengi yaliyojiri ndani ya nchi, kushoto, kulia na nje ya mipaka ya taifa hili. Magazeti yaliyopo mezani kwa sasa ni Nipashe, Mwananchi, Mwananchi Huru wa Machinga, Tanzania Yetu, Tanzania Leo, Zanzibar Leo, Habari Leo, Uhuru, Mwanahabari, Raia Mzalendo, Majira na Taifa Tanzania. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa lenyewe linaandika TANROADS yaomba polisi waondoe malori kando ya barabara, somo kutoka kwa majirani. Kwa nini Tanzania ichague kujadiliana nasi kugawanyika? CCM yatoa maelekezo bei za mafuta, yaagiza tathmini ya kodi, tozo, ushuru, yahimiza uwezekano wa ruzuku. Serikali kuwakilisha taarifa kwa kamati ya bunge leo. Mwigulu ahimiza kuhudumia watoto wenye mahitaji maalum. Binadamu chanzo asilimia 96 ajali barabarani 2020 25. Tume ya Chande yataja sababu kuongezewa siku 21. Samia tutamuenzi Karume kwa uthubutu, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Na sasa mkononi mwangu nimelikamatia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mapya yaibuka tukio la mauaji kwenye kanisa. Tume uchunguzi vurugu za Oktoba 29 yaongezewa muda. Tahadhari yatolewa mvua kubwa mikoa 8. Bei mpya za mafuta, vikao vizito vyaitishwa. CCM yaingilia kati ikitoa angalizo gharama za maisha kupanda na kuathiri ukuaji wa uchumi. Mikakati ya kunusuru nchi yatajwa. Ripoti ya uchunguzi namba 1, zabuni nono za serikali zinavyowapita wazawa. Viongozi tuna deni kihistoria kwa Karume, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza. Imedhaminiwa na Shine Graphics.